Tuachane na masuala ya AK, tuelekee moja kwa moja hadi Kibabii huko Bungoma, ambapo shule ya St Mary's Kibabii inaendelea na maandalizi yake ya mchezo wa miguu ama mpira wa miguu ukipenda, wanapojiandaa kwa mashindano ya shule za upili ambayo yanakuja hivi karibuni. Wanariadha hao ama wachezaji hao wa mpira wa miguu wanasema kwamba wamejiandaa vya kutosha na ufadhili ambao wamepatiwa ama uwezo ambao wamepatiwa na shule utawasaidia sana kufanya vizuri katika mashindano ya shule za upili yajayo mwezi Desemba.
Nilikuwa nimefurahia mwalimu mkuu Mr. Nicodemus Ogeto pamoja na HOD Sports Mr. Huleka na wa coach Mr. Ochoa na wengineo. Nimefurahia tu venye wameandaa hii staff na pia nafurahia venye wanatusaidia hapa juu licha ya changamoto ya corona, pia wamekuwa nasi, nyewe wametusaidia hapa, zoezi tumefanya na tuna aim tu huko nationals. Juu last tulikuwa huko, tunataka tufike huko ili tufike East Africa.
Hii shule imenisaidia pakubwa tangu class 8 hadi sasa niko form 4 West na niko na manini mazuri ili huko mbele nichunge na nishikia Harambee Stars. Mi Kibabii kwa talent imenisaidia pakubwa tangu nikiwa form 1 tulishiriki mchezo ya under 16, tukaenda tukafika regionals na tukapigwa tukawalasa nini for St Peter's Boys 1-0. Hapo hivyo ndo nilianza kuonekana na hii shule sa nini Samaju hizi maklabu Samaju kama Kariobangi Sharks.
Tumeenda regionals, tumekapiga mpaka fainali, tukaicheza na St Peters, lakini kwa sababu ambazo hatungeziepuka kwa kuwa na msukosuko hatukuenda nationals. Lakini hii timu ni timu ambayo malengo ni hapo, kiwango cha kitaifa ndicho tunalenga. Hata kwa sasa tuko na timu vitengo vyote viwili, under 16 na under 19, na tunapania kufika kiwango cha kitaifa. Tunaomba tu serikali, Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya waharakishe kukamilisha mikakati inayohitajika ili tuende tuonyeshe talanta ambazo tuko nazo shuleni, sio hapa tu, bali hata shule zingine kuna vipaji.
For the past like 3 years, consistently we have done so well in all fields, in soccer, handball, rugby, name it all. We have done so well. So the secret behind all this is one, I can talk about discipline. Our boys are very well disciplined, highly disciplined. These are boys, I can say they are unique because rarely will you find boys who follow instructions. The church is always with us in matters spiritual guidance. The church is ever with us. And actually that has contributed to the good performance that we are proud of. Apart from the church, the board of management is equally very, very supportive.